A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahi alamina Abil Qasimi Muhammad. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi, kwamba shetani alisema kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hivi nilivyopotea katika huu upotofu, katika hii njia mbaya ambayo mimi nimeingia na ninashuka huko katika hiyo ardhi, hakika sijapotea peke yangu. Nikifika huko katika ardhi nitatafuta wenzangu waja wako. Nikifika katika ardhi nitahangaika kwa kila njia, lakini miongoni mwa njia ambayo nitaitumia, la uzayyinanna lahum fil ardhi, hii ndiyo njia ambayo nitaitumia. Nitawapambia vitu vya aina tofauti katika hiyo ardhi ili wanifuate mimi, ili wawe pamoja na mimi. Watukufu wa Islamu, shetani anapokujia hakujii moja kwa moja kuja kukushawishi wewe uache swala. Shetani anapokujia hakujii wewe kuja kukushawishi uache kufunga. Shetani anapokujia hakujii wewe kukushawishi kile kitu ambacho wewe umekimiliki, yani hata afanye nini hawezi kukutoa kwenye kile kitu. Haji kwa njia hiyo. Shetani anakuja katika ile sehemu ambayo una udhaifu fulani. Yaatika shaitanu fi kulli nuqtatin dha'fika, shetani anakujia katika kila nukta ambayo wewe ni dhaifu. Wewe ni dhaifu kwamba ukifanyiwa kitu fulani, kitu kidogo tu unakasirika, kitu kidogo tu umepanda. Shetani anakuja anakushawishi hapo hapo kwenye hasira zako. Utajikuta unatoa matusi, unamtukana mwenzio, utajikuta unapigana, unafanya vitu vya ajabu, utajikuta unafanya vitu ambavyo vinamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Udhaifu wako wewe ni kukasirika. Shetani ndo anakuja hapo. Shetani hawezi kuja kukukataza swala. Shetani anakuja anakupambia jambo ambalo wewe unajua kabisa hili jambo ni haramu, lakini jambo hilo hilo unalifanya na kulitafutia dalili ya kwamba hilo jambo sio haramu bali ni la halali, ili mradi ulifanye na uwe pamoja na shetani. Watukufu wa Islamu, hawa watu na binadamu katika huu ulimwengu wanagawanyika vigawanyo vya aina tofauti katika kumfuata shetani. Shetani kuna watu ambao anapigana nao kuwavuta ili awe pamoja nao hao watu, lakini hawezi kuwapata. Watu hao anawavuta na nyororo, lakini watu hao hawawezi kuja. Watu hao hawawezi, ndio wale tuliowazungumzia. Shetani aliyeweka istithna akasema illa ibadaka minhumul mukhlasin, wale waja mukhlasini wale. Tulitoa utofauti baina ya mukhlis ambao ni ismul fa'il na mukhlas ambao ni ismul maf'ul. Kwa hiyo tukatoa utofauti. Kwa hiyo hawa waja mukhlasin, shetani anawavuta na nyororo lakini hawaji. Lakini kuna waja ambao shetani anawavuta na kamba, mashallah, wengine wanakuja lakini ni kwa nguvu mno. Yaani kila anavyowashawishi hawa waja ni vigumu kuja. Lakini kuna waja ambao wanawavuta na kamba ndogo, wanakuja kwa ugumu vile vile, lakini mpaka wanamfikia shetani. Lakini kuna waja ambao wanavutwa na kamba ndogo kama nyuzi, vile vile wanamfikia shetani. Lakini kuna waja ambao shetani hapati tabu kuwavuta sijui na kamba, kuwavuta sijui, hapati tabu. Shetani anawaita tu, fulani njoo, moja kwa moja mja anamuelekea shetani. Lakini kuna wale ambao shetani wala hawahitaji kuwavuta, tayari wamesha, tunasema kwa Kiswahili wamesha kubuhu, tunasema wameshafika katika marhala ambayo ni mbaya ya upotofu wa kuwa pamoja na shetani, mpaka waja hao wanatumika, shetani ndio anawatumia katika kazi zake. Ni wale waja ambao wanamfuata shetani pasi na shetani kuwavuta na mnyororo, Pasi na shetani kuwavuta na kamba, pasi na shetani kuwaita. Wale hawaiti, shetani akipita tu moja kwa moja wao wanamfuata. Yaani yeye kashazoea maisha yake, yeye ni maisha ya kunywa pombe. Kashazoea yeye maisha yake yeye ni kufanya mambo machafu, lakini huna wasiwasi. Yaani unapojiona wewe unakifanya mambo machafu, unamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu unafurahi, alafu unaona kawaida, basi ujue wewe umefika katika marhala mbaya sana. Lakini unapojiona unapofanya madhambi, unapofanya kitu kibaya, unajuta majuto mazito na makubwa, alafu unamuomba Mwenyezi Mungu istighfar kwa ulichokifanya, hiyo ni marhala nzuri sana. Kuna wengine anafanya jambo hana majuto, kuna mwingine anafanya jambo anajuta, lakini hamuombi Mwenyezi Mungu istighfar. Kwa hizo hizi ni marahil za binadamu, za shetani, jinsi gani anawapoteza au anampoteza mwanadamu. Kwa hiyo miongoni mwa njia ambayo anaitumia shetani, tuweni makini watukufu wa Islamu, ni njia ambayo amesema la uzayyinanna lahum fil ardh, atawapambia vile vitu katika ardhi ambavyo ni udhaifu wenu katika huu ulimwengu, ni udhaifu wenu katika maisha yenu ambayo mnaishi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke mbali na shaitani. Walhamdulillahi rabbil alamin.